The Maasai people mainly inhabit southern Kenya and northern Tanzania, so we were part of the Arusha region. We grew up very traditionally. We lived in mud huts and then slept on cow skin. Hi, my name is Angel Mollel. I am Maasai from northern Tanzania in a small remote Maasai village called Ormelili. I grew up very traditionally, grew up with 16 siblings, two moms, and one dad. My father was both a farmer and he had livestock. We grew up always taking care of goats, cows, sheep, everything, you name it. And then year round we would grow corn, sunflower. So that was kind of our lifestyle. When I first came to the US in 2012, I got an amazing opportunity. I was adopted by a native Coloradan to come to the US for a better life and practically a better education. When I came here, started fifth grade, went all the way to high school, college, absolutely loved my education career, but there was always one thing that was on my mind, and it was all the challenges that I left back home. I mean, I knew the girls that I went to school with, I would hear that they're all married, or my mom is still walking miles to get something as basic as water. And one day, after our softball regionals, which we actually lost, sadly, we were all sitting at Qdoba eating our lunch. And one of my friends suggested, "Why don't you start a nonprofit? That way you can collect funds under one name." People just kept donating because in the 4 years that I went to Brighton High School, I had created that trust between me and the people because they always saw me trying to help my village back in Tanzania, even though they had no idea where it was, who the people were. They had already created that trust that I was trying to do good over there. Since we started One Love in 2016, we have been able to educate 14 children, brought clean water to Ormelili village. We had built a shop. We brought electricity a year later, and then we did the well a few years later after that. The one that I really, really, really want to focus on is the well. This was during the drought, really, really terrible drought that I believe the Maasai people lost almost 6 million livestock to the drought alone. Engineers Without Borders, Cando, who's amazing, and Clean International. And we were able to raise over $30,000 to bring a well to Ormelili village. I remember my dad called me and said, "We have water. We've been living above water this whole time."
Naitwa Mrema Mollel, natokea Ormelili. Mimi ni Masai. Wazazi wangu ni wafugaji na wakulima pia. Nipo na fursa ya maji hapa, resources ambayo ni muhimu kweli katika maisha ya mwanadamu yeyote yule. Natumia maji haya kuotesha mboga. Nahitaji kuotesha mboga, nyanya, karoti, maana zote naweza hizo, cabbage.
Ore ena are enkisima, kidolta faida enye sapuk naleng. Enaa taata nji kigira aitookishore nemekilakita sii, naa enkolong itumito. Ore ina olong pee kiponu aitobir, kitoning'o esidai amu kishirikianate pookin amu kituudo nikirip enda fence metaa kitonyorraitie. Ore nanu aji Philip Mteni Laizer, naishi Ormelili. Faida enye sapuk naa ena taa nchi kigira aitookishore amu eninepu apa aa bili elde wueji elde pompa nalaki naa bili sapuk apa esiki enkare naitooki bustani. Ore taata nchi, etaa nchi ena napuku tewueji tende, nitoki enkare nejing ene, nemelaaki. Kitumito sinye ina faida tenkae matua amu itooki nkishu, nemitoki nkishu aapuo orkeju olakua, nemitoki aapuo orkiti, nitooki ntokitin pookin.
Ni fursa kubwa sana, yaani unaweza ukafanya kilimo kikubwa sana, ni wewe tu mwenyewe uifanye hii kazi, kwa sababu hii kazi ni fursa kubwa sana.
The impact has been immensely huge. It's really big because now we have saved the women a lot of time. Before the well, I remember walking miles and miles myself to get water. I would carry the water on my head. That is the big key factor here, is we've saved the women a lot of time.
Ekijoki ashe naleng' nisaidia yiok nikitokieki enkurma newok intokitin tolameyu metaa kijoki ashe naleng'.
Ekijo ashe naleng' eyaka yiok enkare nikinchukuru ake tukul nchoo sinye eretoki Enkai
Nkiasin enyena. Kijo ashe naleng', etaasa embae nanyor Enkai. Kigira ajoki ashe naleng', nchoo emayian Enkai kweli amu itawuo yiok tiatua jangwa metaa kigira aipongeza naleng' nikijoki ashe naleng'.
Ashe tenkare ninchoo yiok amu itaitokitio yiok metaa kigira aitookie mboga, etaa kegira nkishu aok, netaa kigira aisujishore, metaa kijo ashe tukul.
Fursa ya maji ni fursa kubwa sana kuja kwetu, na tunashukuru kwa walioweza kuona kutusaidia sisi kwamba tuna umuhimu wa maji. Mimi kama nikilima hapa, atakuja mnunuzi wa hizi mboga na ataenda kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nazalisha, lakini kuna wengine atakayekuja kufanya kazi. Mimi kama nitazalisha mzigo mkubwa hapa, maanake mtu atakuja hapa atachukua mboga nyingi au labda chochote nilichokuotesha hapa anaenda kuuza. Mimi nauza jumla, yeye ataenda kufanya. Maanake mimi nafungua fursa nyingine hapa. Mimi nafanya kazi hapa, lakini namfungulia mtu mwingine fursa naye akafanya kazi. Lakini hapo hapo haya maji sio mimi natumia peke yangu, kuna wengine wanatumia. Haya maji kwa mfano napolima hapa nafundisha vijana wengi kujua kilimo cha kujisaidia wao baadaye, hata kama hatakuwa na opportunity yoyote ya kazi, lakini kama atapata experience angali akiwa mdogo au hata akiwa mkubwa, akija hapa kwangu mimi namfundisha ili naye aweze kufanya kazi yoyote ile ya mikono ya kujiajiri.
Nanu duo eneeku nanu ainoto paatum nanu basi naitanua duo taata metaa mekure bustani naun enkurma nanyanya. Ore enkata nemeshaita Enkai naun enkurma naitookie enkare. Naa faida naleng'.
Sasa hivi hapa watu watakula ugali mboga, wali mboga, na sio wali mboga tu, hata matunda nitaotesha. Kwa hiyo njaa tena hakuna. Watu watapata sabuni za kuogea, za kufulia, tutanunua vyombo. Yaani maanake hapa tunazalisha kipato.
Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Kwa sponsors walioleta maji, labda mimi niwashukuru binafsi kwa niaba ya wengine wenzangu ambao tunatumia hii fursa ya maji, kwamba tunashukuru sana kwa kutuletea resources hii ya maji, kwa sababu mmetufungulia njia nyingine ambayo hatujawahi kudhani kwamba tutakuja kupata maji mengi kama haya ya kufanya kazi kama hizi za kilimo.
It's really created economic opportunities. It has saved the women more time and also diseases. With the well water, now that One Love has helped filter it, we don't necessarily have to worry about diseases anymore. Like now we have clean drinking water at all times. Every time I went back, I saw the amazing effects that these projects were having on these people. So I was more and more excited on what more can we achieve for One Love? Like, what else can we do? What's the next step? I'm so grateful that we have reached this place. I mean, we started 2016, it's now 2025, so next year actually it's gonna be our 10th year.
Inasemaje?
I'm so thankful to the people that have believed in us, the nonprofits that have helped us with the projects, our partners, many Rotaries who have helped us with the projects, and I'm just super thankful. The people, the impacts and the effects that they talk about with these projects is incredible. And I would love the other villages to have the same opportunity. And I know they can, because there are people out there that believe in this type of work. At the end of the day, it takes a village to help a village.